Assalamu alaikum ndugu msikilizaji wangu katika channel ya Ulimbo wa Simulizi, ukiwa na mimi msimuliaji wako pendwa kabisa nayekwenda kwa jina la Kana Bana Ahmad. Leo hii nikiwa na kaka LAMOSAI Tadei akitupa mkasa alokumbana nao utokao kuburudisha na kukusisimua pia hisia zako. Tuendelee tulipoishia. Dakika 10 baadaye yule dada wa saloni aloitwa Violet au Vai Mbulu akaja huku akicheka. Nilitaka kushangaa Irene kukupa laki moja, embu twende mwenyewe, anataka hela yake, alikupa kimakosa. Nikashtuka, ila sikujali sana kwani sikuambiwa tamaa. Nikaamka na kumfuata Vai mpaka saloni kwake. Kwanza sikuikuta ile gari pale nje. Nikaingia ndani, pia sikumkuta binti yule zaidi ya binti mmoja niliyokuwa nikimjua aliyoitwa Irene, na nilishawahi msuka zaidi ya mara moja, ila si yule nilomsuka muda ule. Sio yule kwa hakika. Samahani Masai, saa zile nilikupa hela zaidi kimakosa besti. Naomba nirudishie sabini yangu, sijui hata ilikuwaje nikakupa zote hizo. Irene aliongea akiniangalia usoni kwa macho makali, wala hakuwa na hofu, alikuwa na uhakika na alichokuwa akikiongea. Saa ngapi umenipa hela mimi? Nikamuuliza huku nikimtazama kwa macho ya mshangao. Wote saluni pale wakanitumbulia macho ya mshangao, kisha sekunde chache baadaye vicheko vikafuatia. Masai, embu acha basi kuchekesha walonuna. Hata kama hutaki kurudisha sio kihivyo bwana, embu toa hela ya watu kujenga uaminifu. Mzozo mkali ukaibuka, nikikana kata kata kumsuka binti yule, huku wenyewe wakikazania kuwa ndo huyo niliyomsuka. Si kwamba niling'ang'ania ile hela Kazuberi, hapana, ila binti hakuwa yule binti kabisa. Umbo hata sura, kivipi nikubali kirahisi tu kutoa hela? Hata ungekuwa wewe kaka, ungekubali? Nikapachikwa swali, hapana se, nisingekubali. Ehe, ikawaje sasa? Basi bana, watu walipozidi kuongezeka nikaona ili isiwe tabu, nikatoa zile hela nikampa tena zote kwa hasira kwenye pochi, nikibakisha 15,000 tu, 10,000 moja na 5,000 moja. Ila moyoni nilichukua vibaya sana, nikijua lazima Vai kanichezea mchezo mchana kweupe. Yeye si anajifanya wa mjini, sasa mimi nitamuonyesha hili alitapita bure, hakika namwambia. Nikawaza nikirudi zangu kazini. Kwa kuwa muda ule ulikuwa umeenda, niliamua kuagiza chakula, nikaletewa. Nikachomoa pochi kwa minajili ya kutoa hela nimpe binti yule, akakata hela yake ya chakula. Cha ajabu pochi ile ilikuwa imetuna haraka, nikaifungua. Asalale! Macho niliyatumbua kwa mshangao kwa pesa nilizokuta ndani ya pochi yangu. Ni zaidi ya zile nilizozikuta. Kwa haraka nikazihesabu. Ni laki taslim nyekundu nyekundu na 552. Butwa likanibwatukia, mshangao ukanivaa kwa sekunde kadhaa. Nikabaki nimeduaa kama mjusi alobanwa na mlango. Haraka nikatoka katika hali ile, nikaivuta 5,000 moja iliyonyooka kama imetoka benki na kumkabidhi binti yule. Chenji zisiwe zimechakaa, si umeona nimekupa kitu piru? Ni kama nikamuenjoy binti yule aliondoka akiahidi akija kuchukua sahani yake angeniletea na chenji yangu. Nami nikaendelea huku kichwani nikiwa na rundo la maswali mengi, kuanzia matukio ya kule saluni, kutoa hela, kukuta hela, yote kwa yote nikayatupilia mbali. Sikuwaza kitu kibaya dhidi yangu. Kingine cha ajabu kaka Zuberi, eneo lile nililokuwa nafanyia kazi tulikuwa Wamasai takribani watano, na wote tulikuwa tukisaidiana. Mfano mwenzetu akipiga dili kama lile aliwanunulia wenzake chakula, na hata pia mfuko wetu wa msaada siku hiyo ilipaswa achangie zaidi. Hivyo tukio lile nikajikuta nikilifanya siri.
Kwani nilipotoka ile mara ya kwanza niliwaambia nimepewa 15 tu ya ususi na si kawaida yangu kudanganywa. Hata niliporudisha ile hela sikumweleza mtu, nikahofia kutengwa, na hata nilipozikuta ikabaki kuwa siri. Siri yangu peke yangu. Muda ukaenda, jioni nikafunga kazi na kurejea getoni kwangu. He, rafiki, kumbe ulikuwa na geto? Nikampachika swali akacheka. Usinifurahishe kaka Zuberi, ndio nami nilikuwa na geto sasa. Si Masai wote wasiojitegemea, mimi nilikuwa na chumba chumba tena dabo, nikiishi maeneo ya Rau, na chumba kilikuwa na kila kitu ndani, kitanda cha chuma, sebuleni makochi matatu, moja la watu watatu, moja la watu wawili na moja la mtu mmoja, TV kubwa, flat screen ilikuwa inchi 48, makabati, vyombo. Kiukweli nilikuwa vizuri tena nikiishi mwenyewe. Wewe kubeba wenzako ukaishi nao? Hapana, sikuishi na wenzangu. Kwangu ilitokea walikuja kunitembelea, ila hakuna alotaka kuishi na mimi. Na home Chuga kule haukuwahi kurudi? Hapana. Kipindi chote zaidi ya miaka 10 na kitu sikwenda home toka nimetoka kule salamu nilipewa na marafiki walioenda. Na vipi mavazi ya Rubega ulivaa au kwa kuwa ulishazoea mjini Rubega uliweka pembeni? Mavazi hapana se. Sikuacha asili ya Rubega, zilinitambulisha kama Masai. Nilikuwa nazo za kutosha na nilipendelea kuvaa zaidi, japo pia suruali, jeans, t-shirt, raba na hata makatambuga kwetu twayaita marayo, nilikuwa nayo mengi tu. Hebu niambie kaka, na wewe ulitobolewa sikio? Hapana, sikutogwa sikio. Kwetu wote hatukutogwa, dada zangu na kaka zangu. Unajua sasa hivi utandawazi umezagaa, wengi hawatobolewi tena. Je, nawe utakubali utandawazi ukuvae? Wanao utawatoboa masikio? Mimi siwezi kuwatoboa masikio wanangu. Ndiyo, hata kama ni mila, wa kike nitawatoboa kawaida kuvesha hereni, ila si vile. Basi baada ya kujibu maswali yangu niliokuwa nikimtwanga akaendelea. Okay. Nakumbuka siku hiyo nilitoka kazini saa 1 usiku kwa kuwa ulikuwa mkesha wa Christmas. Niliwaza kwenda kukesha katika klabu moja inaitwa Red Stone kwa wenyeji wa Moshi, nadhani watakuwa wanaijua. Basi nikaenda home nikavaa t-shirt, jeans, kapelo, raba kali, kacheni kifuani cha kiti cha kimtindo, saa mkononi, nikachukua boda mpaka Red Stone. Kufika nje tu pale watu wapo mnyomi, kutupia macho parking, kwa nini nisione ile gari Prado la gharama? Asubuhi nilokuwa pale saluni, nililojua ni la yule mrembo mwenye asili ya Kisomali, lafudhi ya pwani, mrembo sijapata kuona kabisa. Haraka nikamlipa boda na kuelekea ndani nikiangaza kwa minajili ya kumuona, ila kwa kuwa watu walikuwa wengi sikubahatika kumuona. Nikatafuta sehemu nikaketi na kuagiza kinywaji, safari yangu safi kabisa ya baridi, na kunywa taratibu huku nikitazama watu walivyokuwa wakicheza, warembo walovaa nguo za kimtego, ila sikushawishika wala sikuwa na hamu nao mpaka kufikia umri ule. Sikuwahi kuwa na mwanamke eti. Basi niliendelea kunywa, nikaanza kulewa, usingizi ukaanza nishambulia. Muda pia ulikuwa umeenda, saa 7 za usiku. Unajua muda wote nimekaa pale, mawazo yalikuwa kwa yule mwanamke. Nilijaribu kumtafuta kwa macho bila mafanikio. Kila mara nilipoenda kukojoa nilitoka nje kuangalia ile gari ilikuwepo, nikazidi kumtafuta pasina mafanikio. Sasa nilishakata tamaa kichwani. Kichwa kilikuwa kikiniuma, muda umeenda sana. Nikajinyanyua nitoke nje nichukue boda inirudishe kwangu. Ile kufika nje kutupa macho ilipo ile gari, si ndo nikamuona yule mwanamke akielekea kwenye gari lake haraka. Nikapiga hatua kumkimbilia, nikamfikia na kumgusa bega. Ndiyo, kweli alikuwa ni yule yule. Kuanzia harufu kali ya manukato yake Tabasamu lake, urembo wa sura yake, ndo yule yule. Akanikaribisha kwenye gari yake, maongezi yakafuatia. Aliniambia anaitwa Maimuna, anaishi Shanty Town, hajaolewa na hajawahi kuwa na mwanaume, anaishi peke yake. Sijui ni pombe, sijui ni nini, akanipeleka kwake. Hakika lilikuwa ni bonge la jumba, tena ghorofa 5. Tulipofika hata hakupiga honi, geti lilifunguka, tukazama ndani, lango likafunga. Ilikuwa ni bonge la jumba, kaka Zuberi. Mfano sijawahi ona la ghorofa 5 lenye bustani ya kuvutia, swimming pool. Tukapanda lifti mpaka ghorofa sijui ya 3 ile, tukatokea katika corridor. Akaniongoza mpaka sebuleni palipokuwa na meza tayari kumeandaliwa chakula. Nilikuwa na hamu ya kuuliza alopika au kumepikwa saa ngapi, ila kabla sijauliza Maimuna akanijibu, nimeandaa mimi jioni hii kabla sijaja klabu, nikijua nikirudi nitakuwa nimechoka, hivyo tule tukapumzike, usijali. Walikuwa ni wali kuku, tambi na juisi. Vilikuwa ni vyakula vitamu, nyama tamu, sijawahi kula utamu ule wa chakula. Niliwaza kumuuliza kama anaishi mwenyewe, ila kabla sijamuuliza akawahi kunijibu anaishi na wafanyakazi, ila sasa wamelala. Pia ghorofa ya 5 ndipo walipo wazazi wake na watumishi wao. Ya 4 kuna kaka yake na familia yake na watumishi wao. Ya 3 yeye na watumishi wake. Wa pili mdogo wake anayemfuata, na ya kwanza mdogo wao wa mwisho. Hivyo nikapata jibu kwao wapo wa 4, yeye akiwa ni wa pili. Kumbe ana kaka yake na wadogo zake wawili anayemfuata akiwa wa kike na wa mwisho akiwa ni wa kiume, ghorofa ya kwanza kule. Sasa wasiwasi ukanivaa. Kujileta kwenye jumba kama lile asubuhi, sintaonekana mimi ni wa kupigwa risasi. Mai akacheka sana. Wala hata hutowaona, nitawahi kukutoa. Pia sikushangazwa na kujibu kwake mawazo yangu. Sijui ni pombe, wala hata nilikuwa sishtuki. Tukazama chumbani kwa kuwa nilimpania naye na sikuwahi kufanya mapenzi toka nizaliwe, na makonyagi nilopiga yalinizidishia nyie. Chumbani tu mori ukanipanda. Nikamtupia kitandani na kuanza kumchojoa, akabaki kama alivyozaliwa. Kweli sote tulikuwa kama mabikra. Akawa akilia akibana miguu, akiomba nisimtomase, akihofia kuumia. Pia aliniambia tamaduni zao mpaka wafunge ndoa. Tofauti na hivyo nikimuingia ni lazima nimuoe. Sikutaka kumsikiliza. Nikampanua miguu kwa nguvu, alipogoma nikamlamba kibao kikali. Akaachia mguno miguu mwenyewe. Nikamzamisha dubwasha langu lililotuna kwa hasira na kiu ya muda mrefu. Kabla hajapiga kelele nikawahi kumziba mdomo. Shughuli ikaendelea. Aha, historia inasema ndani ya dakika 15 mwanaume ndo anatakiwa amwage cha kwanza. Kwangu ilikuwa tofauti, nilienda mpaka dakika 45 ndipo nilipomaliza na kumwachia sasa yule binti. Mumba ni hatari, dakika 45 ndo anaenda mshindo wa kwanza. Basi mwamba anaendelea kutuambia kwamba tukaenda kuoga, tuliporudi tuliendelea tena, ambapo safari hii hakunisumbua zaidi ya kufurahia raha na kuniomba nisimwache wala kuwa na mwanamke yeyote, nisifanye akakasirika. Nilimwahidi kutofanya hivyo. Sijui ni saa ngapi nilipitiwa na usingizi. Amka mpenzi, kumekucha. Nikanong'onezwa kwa sauti nyororo huku nikihisi kupapaswa mtalimbo. Mtalimbo wangu ulovimba tayari na pia kuumwa kwa mbali kabisa. Kufumbua macho kitandani nilikuwa peke yangu. Si pale nilipolala usiku Shanty Town. La. Hapa nilikuwa Rau chumbani kwangu. Haraka nikachukua simu kucheki muda, ilikuwa ni saa 11 kasoro alfajiri. Nikashtuka huku kumbukumbu za jana yake toka nitoke Redstone mpaka nyumbani kwa kina Maimuna Shanti taoni asubuhi ningeamkia pale kivipi niwe kwangu? Au ilikuwa ni ndoto? Hapana, sikutaka kujidanganya kwa hilo. Ile tena mbaya zaidi, bado nilikuwa nikicheua bia. Ndoto gani ucheue bia ulokunywa ndotoni? Hapana si. Utata utatani, LAMOSAI mauzauza wote tumesikiliza. Usiku wa shanti alfajiri rau. Kuna usalama kweli katika maisha yake? Kaambiwa akiduu tu na mtu mwingine lazima aoe. Ugwadu ukamfanya akapuuza aloambiwa. Vita ataiweza? Oho. Masai vitani sime panga vita mudu kumwokoa. Kumbuka huu ni mkasa wa kweli. LAMOSAI anamsimulia mtunzi Zuberi Musa Maruma. Kuwa nami katika mwendelezo ujifunze na kuburudika. Mimi ni Kaniban Ahmad, lakini pia mwandishi akiwa ni Zuberi Musa Maruma. Unampata kwa namba za simu 0759 42 76 na mwisho ni 53. Bila kuchelewesha, twende sehemu inayofuata. Asante na chao.